Jumamosi.
Bo hii inakuwa ni moja kwa moja kuelekea mechi ya Zesco.
Jana amemshindilia mtu ngapi?
Jana tatu.
Tatu. Molinga ameingia kambani.
Molinga jana ameng'ara, samaki za Mwanza zimempenda kweli kweli.
Molinga.
Molinga David.
Kiufundi najua namna gani nitacheza Zesco. Namna nitacheza Zesco sio namna nitacheza nalicheza mechi mbili hii. Najua mchezaji gani atakuwa fasi fulani, nani atafanya kazi jinsi tutacheza Zesco. Tunajua unguvu wa Zesco, tunajua ubovu wa Zesco. Okay? Na namna tutacheza Zesco, hata kama ni mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki sio tu kutayarisha namna utacheza Zesco, no. Iko namna ya kutayarisha timu ikuwe physique ikuwe tayari, technique ikuwe tayari, tactic ikuwe tayari, na ya lazima mechi kama ya Zesco inachezeka mkichwa, ile wanaita mental. Na mental iko Champions League ni tabia ingine, na ile ndio tunatayarisha wachezaji wakuwe tayari mkichwa kushindia ile nani technique au tactic, na ile mkichwa nadhani ndio itatupatia ushindi. Mechi ya Zesco mental itakuwa namna nyingine. Unaona kama unacheza mechi kama hii, kona inakuya, unaweza kuwa unachelewa. Sababu gani? Mkichwa uko tayari. Me match ya Zesco hauwezi chelewa, unaweza kwenda moja kwa moja. Unasikia ile speed ya moja kwa moja. Difference ya kushambulia mechi hii na mechi ya Zesco iko tofauti, mkichwa mchezaji ni tofauti. Bon, najua kama watu wa mbele, mnaita
Washambuliaji.
washambuliaji. Bon, Patrick alienda national team ya Rwanda, atarudi. Itakuwa tofauti kufuatana na ile nani yenyewe yeye kunaleta speed analeta, na kule mbele nadhani leo mnaona Juma anabadilika kidogo. Juma iko tofauti na namna alikuwa anacheza mamechi yote iliyopita hapo, mechi tatu nne.
Papa mtu ya watu Mwinyi Zahera huyo kuelekea mechi yake dhidi ya Zesco.
Mutu ya watu ya Zesco.
Aha. Lakini upande wa Oka Mikate Azam FC kupitia msemaji wao Jafari Idi Maganga, wao wanajiandaa kama walivyosema dhidi ya Triangle kutoka Zimbabwe, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Barani Afrika. Ndio.
Mchezaji Dijon Richard kutoka Ivory Coast leo ameongeza mkataba na kikosi cha Azam Football Club kutoka mwaka mmoja mpaka miaka mitatu. Labda mtu atauliza kwa nini ameongezewa mkataba. Mwalimu Etienne Ndayiragije baada ya kukaa na mchezaji huyu kwa muda mfupi na kumuona ni mchezaji ambaye anamhitaji kwa muda mrefu kwenye klabu yetu, aliuomba uongozi wa Azam Football Club ili kumuongezea mkataba mchezaji huyu aendelee kuwa naye kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo uongozi wa Azam ni kwamba umekaa kwenye kikao chake na kupitisha ombi la mwalimu Etienne Ndayiragije kumuongeza mkataba mchezaji Dijo Richard. Ni mchezaji ambaye kila mmoja anamfahamu kwa Tanzania kwa sasa hivi, kwa muda mfupi tu ambaye amekaa hapa nchini, ana talent ya hali ya juu, ana uwezo mkubwa na ni mchezaji ambaye ana discipline ya hali ya juu. Bado umri wake ni mdogo, atacheza mpira zaidi. Kwa hiyo ameongezewa mkataba kutoka mwaka mmoja mpaka miaka mitatu, ataendelea kuhudumu Azam Football Club.
Sawa bana, katika kuelekea mechi yao naona wamemwongeza mchezaji huyo mkataba. Ha?
Ndio.
Sudi Mkumba alikuwa ananiuliza huyu mchezaji alisajiliwa lini? Sasa unasikia mchezaji ameongezewa mkataba, maanake alikuwepo kwa anaendelea kuwepo na ataendelea kuwepo.
Anaongezewa mkataba kwa maana yupo ndani ya klabu ya Richard Jody. Yes.
Bana, nimeona ujumbe wa Dickson Mkonya wa Dar es Salaam Kinondoni, anasema Kitenge, tuache unafiki, tuzo ya kocha bora haikumfaa Mayanga bali ilimfaa kocha wa Azam.
Ndio.
Naona Mayanga kapewa kwa kuifunga Yanga na si vinginevyo. Ball possession ya Yanga ilikuwa juu, shot on and off attempt Yanga alikuwa juu. Itakuwaje apewe yeye ile hali kocha wa Azam alionekana bora kila sekta ya mchezo ule, ikiwa pamoja na kucheza na timu iliyo bora kwa kipindi hiki? Hivi kuna nini katika soka letu la Tanzania? Au kwa kuwa Mayanga ana muonekano fulani kwa viongozi wa TFF? Anauliza Dickson Nkonya.
Muonekano upi? Hayo ni
Unakubaliana?